Neema yako umetutoa kila upande, na hii ni dhabihu. Sio kwamba kuna mtu amekuja hapa kirahisi, lakini katika neema kila mtu amefika hapa. Roho wa Mungu naye kwa uaminifu wako, mvua yako inanyesha kwenye maisha ya kila kijana. Roho wa Mungu, hata na leo ni siku ya mwisho, mvua yako ya kimaajabu ikanyeshe Bwana. Leta uhai, chipuza kwenye maisha ya vijana. Leta ladha ya kuishi, wafungue macho, wape uhai, wape nguvu ya kukabili, wape kibali. Roho wa Mungu, waonyeshe katika ufunuo kwamba wanaweza. Baba, asante kwa kuwa ujio wao ni utukufu wa uweza wako. Siku ya hii ya mwisho ya leo kukawe na nguvu ya ajabu. Baba, ukamtumie mpaka mafuta wako Nyakura Ndegi, ukawe na mguso wa ajabu. Roho wa Mungu, kila kijana akawe imparted, kwa kuwa ni wewe uliyekusudia yote. Katika jina la Yesu, amen. Amina. Sasa tunajifunza kijana na nguvu ya maamuzi au uchaguzi. Sasa tukisema uchaguzi au maamuzi tuna maana gani? Nini maana ya neno uchaguzi au maamuzi? Uchaguzi au maamuzi ni hali ya kukata shauri. Ni hali ya kukata shauri juu ya jambo. Maamuzi au uchaguzi ni viwango vya kukusudia katika jambo fulani. Viwango vya kukusudia katika jambo fulani. Namba 3 ya Kirumi, maamuzi au uchaguzi ni hali ya kujitoa, kujitoa kwa kujigharimu ili kutimiliza kusudi fulani. Wenzetu kule wanaita kujitoa muhanga. Tutasoma kidogo maandiko kwenye kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 28. Anasema, nawe utakusudia neno au jambo. Utakusudia, ni utaamua, utachagua. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika. Ukikusudia linafanya nini? Linatokea, linafanyika. Ndio maana kuamua usichukulie ni rahisi, kwamba kuamua ni utajiri mkubwa, ni mafanikio makubwa. Na anasema na mwanga au nuru utaziangazia njia zako. Mwanga au nuru au uungu utaziangazia, utakuja kwenye njia zako ikiwa utakusudia. Mtu anayekusudia ni mtu anayefanya jambo kutokea kwenye vilindi. Amejichukua yeye wote, roho yake, moyo wake, nguvu zake, akili zake, ili kutaka kitu fulani kitokee. Sasa sisi tulio katika Kristo, unapokusudia, hiki ni kitendo ambacho Mungu anakiangalia.
Kila mtu anayekusudia, unapochukua hatua katika kukusudia kwako, Mungu anaingia kwenye njia zako ili kuthibitisha ulichokiamua au kichagua au kukusudia. Acha sisi watu wa Mungu, hata tu watu wa dunia wakikusudia mambo yao yanatokea. Kulikuwa na watu waliamua kujenga mnara wa Babeli. Alikuwa kusudi la Mungu kwamba watu wakae pamoja. Mungu alikuwa amekusudia nchi yote ijae watu, lakini wenyewe wakatengeneza mazingira, watengeneze mnara, mji, watu wote wakae hapo. Walipokuwa wamekusudia, Biblia inaongea vizuri, tutasoma hapo. Fungua pamoja nami Mwanzo 11, tutaanza mstari wa 4 mpaka wa 6.
Haya, tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama sio Bwana kuingilia kati, kwa sababu alikuwa kusudi la Mungu, yeye Bwana ndo akawatawanya, lakini wale watu walikuwa hiyo misheni yao, kwa kuwa walikusudia, haikujalisha ugumu uliokuwepo, lakini kwa sababu walikusudia, walikuwa wanajenga mnara. Kwa Kiswahili wanasema ili wafike mbinguni, lakini kwa Kiingereza wanasema walitakiwa wafike kwenye sky, kwenye mawingu. Lakini hapa kinazungumzwa kitu cha kukusudia. Kuna hao watu wanaitwa wajaidina, watu nguvu ya kukusudia au maamuzi. Wanaamua vibaya kiwango ambacho hata maisha yao hayana thamani tena. Wakiwa wamekusudia labda watulipue sisi wote hapa, Wako tayari watu watatu, watuangamize sisi wote hapa, wenyewe wapoteze maisha. Na kwa sababu wameamua, wako tayari kuingia gharama. Amina. Sasa tunaposema maamuzi, maamuzi namba moja, lakini kutimiliza maamuzi yako ndiyo mafanikio ya maamuzi. Watu wengi kuamua, tunaamua, hatujawahi kushindwa kuamua. Lakini kutimiliza nilichokiamua, hapo ndipo kwenye gharama, na mkwamo mwingi unaanziaga hapo. Mtu anaweza kuamua kabisa, yani kuanzia leo nitakuwa naamka saa 9 nisome neno, nifanye maombi. Ishu saa 9 huko Iringa pale majira ya mwezi wa 6 wa 7, baridi inavuma mpaka kwenye blanketi, baridi inaingia, yani baridi alisikii blanketi. Na wewe umeamua kuamka saa ngapi? Saa 9 mpaka saa 12 ulali. Ni kweli umeamua na alamu umeset. Na alamu ni mwaminifu. Saa 9 nasema wewe alamu, si nilikuseti mimi? Kwa jina la Yesu, kaa kimya. Unasema blanketi liko wapi? Oyo. 12. Kweli uliamua, lakini kutimiliza ulichokiamua ni gharama. Kwa hiyo hapa lazima izaliwe nguvu kwamba ulichokiamua lazima pia uwe na nguvu ya kukitimiliza. Unasema mimi naamua kuweka akiba. Kila wiki nitakuwa naweka 20,000. Kibubu cha kwako, Misumari iko ndani ya uwezo wako.
Kofuli lile funguo unazo mwenyewe. Kwani nini bwana? Unachome umeweka. Ijumaa hiyo ikifika Jumapili, jamani, leteni kisu, kisu hakiingii, panga, leta panga, pekechua, pekechua, pekechua. Hiyo 20 imetolewa. Kweli uliamua kuwa unaweka akiba, lakini kutimiliza ulichokiamua ndio kuna gharama. Nimeamua nitakuwa nasoma neno. Kuna watu wanarusha dan, zile dan, hajasoma. Hujasoma lakini sasa watanielewaje? Nimebakia peke yangu sijatuma dani huko. Kwa hiyo inabidi urushe dani. Nasema nitasoma baadaye, si nitasoma baadaye. Kwa hiyo kunakuwa na gharama ya mafanikio ya maamuzi yako. Unatenda ulichokiamua. Amina. Hapo ndio kwenye mtego. Hapo ndio kwenye mtego. Nimeamua mimi sikutani tena na mwanaume. Nimeamua sikutani tena na mwanaume. Tunaamua. Hata jana niliwaona mliamua, lakini kutekeleza kile ulichokiamua ni vita, na sio vita ndogo. Hiyo ni vita kubwa, kwa sababu mazingira hayataki utimilize ulichokiamua. Madhabahu zote ziko kinyume, hazitaki, kwa sababu ukishatoka, yani wewe umetoka. Kwa hiyo wanataka ubaki kule kule. Kwa hiyo watapambana na wewe kwenye kutimiliza ulichokiamua. Hawana wasiwasi eti umeamua hivi. Wenyewe wamerelax, wanakusubiri siku unatimiliza ulichokiamua. Na wenyewe wamejipanga. Kwa lazima tuwe na nguvu hapo. Lazima mjue kwamba katika kutimiliza nilichokiamua ndio vita yenyewe. Amina. Kila mtu ameamua hapa kwamba nikienda mimi, nikirudi kule kanisani kwangu, nitaanza kumtumikia Mungu. Yaani sitakuwa baridi tena. Nitaanza kumtumikia. Nitasimama kuujenga ufalme. Kila mtu hapa moyo wake sasa umeinuka. Lakini ukifika kule kutimiliza ulichokiamua ni vita. Kwa sababu kuamua ulichokiamua ni uko sawa, lakini vita yenyewe iko pale kwenye kutimiza ulichokiamua. Bwana asifiwe. Sasa tunapoamua, jana nilisema tunapoamua huwa kuna mambo tunayangalia. Nikasema ya kwanza tunamwangalia Baba Mungu katika maamuzi yake, kwa sababu alivyo ndivyo tulivyo. Kama yeye ni muamuzi na kila alichokiamua alikitimiliza, na sisi ndivyo tulivyo. Nikasema ya pili ni mioyo yetu. Ni mioyo yetu, hali ya mioyo yetu ilivyo, kwamba mioyo yetu lazima iwe na neno ili tuweze kuwa na nguvu ya kufanya nini? Ya kuamua. Moyo ambao ni mtupu hauwezi kuamua sawa sawa. Mahali pa no anasema yes, mahali pa yes anasema no. Na hakunaga jibu kwamba yes no, haipo. Lazima iwe yes au iwe no. Amina. Kama umo kwenye yes no, hujaamua.
Hiyo tukafika mahali tukaona Daudi kulikuwa na nini ndani yake. Tukasema Daudi alikuwa mtunza neno. Alidhamiria kuweka neno ndani yake. Ndio maana ni mtu ambaye hajawahi kushindwa vita yoyote. Hajawahi. Haleluya. Sasa leo nataka twende mbele kidogo na Roho wa Mungu atusaidie. Cha tatu tunachokwenda kukiangalia, ili uamue, ishi maisha ya tathmini. Ili uamue, ishi maisha ya tathmini. Tathmini nini? Tathmini uwezo wa kuchanganua mambo ili upate kitu sahihi, ili upate kitu sahihi cha kuamua. Mtu yeyote ambaye amewahi kumwangalia mfanyabiashara, wafanyabiashara hata hawana Roho Mtakatifu, lakini wanaishi maisha ya evaluation. Wanajiingiza kwenye tathmini ili waone kwamba baada ya hapa wanafanyeje, ninunue mzigo wa kiasi gani, ninunue wapi, nifanyeje biashara. Kwa hiyo ili watoke na maamuzi sahihi lazima wafanye tathmini. Sasa sisi vijana kuna mambo lazima tuyafanyie tathmini ili tutoke na maamuzi sahihi. Haleluya. Unapofanya tathmini ndipo utajua udhaifu wako uko wapi na nguvu zako ziko wapi. Amina, watu wa Mungu. Unapofanya tathmini utajua vyanzo vya faida yako na utajua vyanzo vinavyozalisha hasara yako. Unapofanya tathmini utajua nini unahitaji na nini hauhitaji. Unapofanya tathmini utajua nini ni cha wakati gani na nini sio cha wakati gani. Kwa tathmini inakupa picha halisi ya kwamba sasa ufanye nini. Kwa nini kila siku hiki kitu kinatokea, kinajirudia? Kuna mambo yanajirudia, yanajirudia, yanajirudia. Unatakiwa ukae chini ufanye tathmini ili ufanye maamuzi sahihi. Bwana asifiwe. Oh God. Ukimwangalia mwanamke mmoja anaitwa Ruthi. Huyu Ruthi ni mwanamke famous, lakini kilichompa ufamous ni uchaguzi. Ni uchaguzi. Ndio maana unaona watu hawamuongelei Oprah. Hawamuongelei Oprah kwa sababu Oprah hakuwa mwanamke wa tathmini. Yeye alishughulika na kile kilichopo. Alishughulika na hali iliyopo, lakini hakuangalia mbele, hakuangalia nyuma, hakuangalia sababu, hakutafuta kwa nini. Ndio maana Oprah aliamua kurudi, akaamua, Biblia inasema vizuri, Oprah alirudi kwa miungu ya Wamoabu. Alirudi kwa miungu ya Wamoabu, na Ruthi akaenda kwa Mungu wa Israeli. Kwa kuna mahali mambo lazima yachekechwe. Vya kubaki lazima vibaki ili uende mbele. Haya maisha hayana majaribio.
Wewe unaweza ukasema mimi bado bwana, bado nifanye tathmini ya nini? No. Kuna watu wa age yako ni mabilionea. Wewe unaweza ukijipima juu ya wewe na wewe mwenyewe, unaweza ukajiona tu bado unaona uko sawa. Lakini hapo ulipo ndipo ulipotakiwa uwepo sasa. Hivyo unavyofanya ni kweli mpaka sasa ulitakiwa uwe hivyo? Unaomba kwa nusu saa, unadonyoa donyoa Biblia, bado una aibu za kutosha, bado una hofu, Bado unakata tamaa, bado zinaa zinakutesa. Kweli unatakiwa bado uwe hapo au kuna mahali pengine? Na kama papo ni panani? Ni pangu mimi hapa, lakini mimi lazima nichuje mambo ili niwe mahali pengine. Kuna msemo ukiangalia kwenye kitabu cha nani cha Kutoka, wanasema kuzunguka mahali pale pale yatosha. Kwa hiyo mimi na wewe, maisha ya tathmini ni fungu letu. Hata sisi watumishi, hamna mtu tathmini haimuhusu. Maisha ya mbele kwa mbele hayanaga matokeo. Lazima ufike mahali kuna tathmini za siku, tathmini za wiki, tathmini za mwezi, tathmini za robo tatu, tathmini za nusu mwaka, tathmini za mwaka, tathmini za miaka mitatu, miaka 6, miaka 9. Bwana asifiwe. Maisha yako yakijaa tathmini, ndipo unajua kwamba mimi nakuwa au ni yule yule. Kwamba ninakuwa au narudi nyuma au niko pale pale. Kwa sababu usipotathmini hautajijua kama wewe unakuwa. Kwa nini bado unasengenya watu? Kwa nini bado unaongea maneno ya watu? Nakuwa kweli? Kwa sababu hata mwaka juzi nilikuwa naongea maneno ya watu. Leo tena bado naongea. Hey, nakuwa. Mwaka juzi nilikuwa sina sadaka, na mwaka huu tena bado sina sadaka. Hey, miaka inabadilika. Mimi mbona sibadiliki? Kuna mahali naenda. Kwa hiyo kila mmoja unapojiingiza kwenye tathmini utaona ndani kuna udeni, na lazima ukubali kuingia gharama, utoke hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu kuna mambo utayaona. Hayo mambo ukiyaona, mengine yatakutuma ufunge na kuomba. Nakwambia bila mtu kuambia kwamba jana hivi mfungo ulikuwa wa hiari au ulikuwa wa nani, wa kuagizwa. Nikategemea leo mtafunga wenyewe. Sikiliza. Kuna mambo ukiyaona kwenye maisha yako utaamua au utatoka ndani. Unasema mimi lazima niwe mwingine. Kwa nini kitu kimeng'ang'ania? Kwa nini kimeng'ang'ania? Kwa nini sitaki kutoka hapa? Nina ushirika gani hiki kitu? Kwani niliumbwa niwe hivi? Mbona Biblia inaniambia sitaki kuwa hapa? Hii kitu ni kitu gani? Kwa unaanza vita na hicho kitu. Mimi nakwambia tatizo ukishalijua basi hiyo ndio njia panda ya kupona. Bwana asifiwe. Kuna viasira bado unavyo, vingi tu kuna viasira bado unavyo, una amaki sana tu, Unaongea tu maneno ambayo hayahitajiki, Lakini hivyo ni vikwazo. Si ajabu mchumba wa kwanza alipotea kwa sababu aliziona hasira zako. Mimi kuna mmoja akaniambia, mama, haikuwa nia yangu kuvunjia heshima, haikuwa nia yangu. Lakini anasema, mama, nilikuja kukuambia nimepata mchumba, lakini leo mama nimekuja kutengua. Yule sio mchumba wangu tena kuanzia leo. Anasema Tulipeana appointment tukutane saa 9. Sasa mimi kule nikotoka kazi likanibana. Nikafika pale ilikuwa saa 9:40. Asa mama, nilimkuta yule msichana macho yamehamia hapa. Akanifanya kama mtoto wake sasa. Ananiambia kwa nini? Kwa nini? Nikasema hapa sijaoa. Hivi nikioa si nitakuwa nafungiwa kwa uvunguni. Anasema nikampima huyu dada nikaona atoshi kwenye maisha yangu. Akasema bora shari, bora nusu shari. Akasema nikaamua tu ngoja tu nikamuombe mama kwamba nimemkosea. Kwa kuna mambo ya kutathmini kwenye maisha yetu. Haya mambo ya kutathmini hayajaanza kwako. Hata Mungu aliishi tathmini. Ukisoma kitabu cha Mwanzo hiki sura ya kwanza utaona tathmini za Mungu. Kabla hajaendelea akasema kwanza, akaanza kukagua alichokifanya. Alipoona kwamba ni chema ndipo alipoendelea. Haleluya. Kwa maisha yetu sisi vijana yanajengwa na tathmini, tathmini kiroho. Wafanya biashara wamechukua maisha ya watu wa rohoni, wanayatendea kazi, wanapata mafaida. Sisi hapa lazima tufanikiwe kupitia tathmini. Haleluya. Usiende tu kama haupo. Ni mtu tu ambaye athamini maisha yake ndiyo hawezi kuweka tathmini kwenye maisha yake. Hata jioni ukifika unajiweka hivi, hivi nilivyoona pale, kwa nini niliongea yale yote? Hivi niliongea kweli ni sawa? Kweli anajenga? Hivi bali nimeharibu kiasi gani? Nimetumika vibaya mimi kama mtumishi wa Mungu, kwani nimeongea yale yote? Sasa nafsi inaanza kujirudi. Amina. Inajijenga kwa upya, inajifundisha kwa upya, inajitakasa yenyewe kwa wewe kujiwekea mahojiano wewe mwenyewe. Hivi naongea na vijana wa Mungu. Huyu mtumishi Ruthi, Tutasoma kidogo. Fungua Ruthi 1:14 mpaka 16.
Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Bwana asifiwe. Ukiangalia maandiko utaona Orpa anaenda anasema akarudi kwa miungu, akarudi kwa Mungu wake. Hiyo Mungu ni ndogo. Ukiangalia Biblia Kiingereza anazungumzia gods. Lakini ukiangalia Ruthi anazungumzia Mungu wako nitamfuata, atakuwa Mungu wangu. Utakapokwenda atakapopeleka Mungu wako, hapo na mimi nitakwenda. Haleluya. Kila utakavyokuwa anavyotaka Mungu wako ndivyo utakavyokuwa. Haya ni maisha ya mtu amefanya maamuzi, na hajafanya tu maamuzi bila kufanya tathmini, kwa sababu bado na yeye angechagua kurudi kwa miungu ya Moabu, kwa kuwa Ruthi hakuwa Myahudi, alikuwa ni Moabu. Lakini baada ya kufanya tathmini akaweka mlinganisho, wapi penye faida.
Sasa tunapofanya tathmini, kuna maswali ya kujiuliza. Swali la kwanza la kujiuliza, mimi ni nani? Swali la kwanza la kujiuliza, mimi ni nani? Swali la pili la kujiuliza, nimebeba nini? Nimebeba nini ndani yangu? Nimebeba nini? Unaposema nimebeba nini, hatuzungumzi kwenye roho, tunazungumza kwenye nafsi. Yaani moyo wangu umebeba nini? Unaweza kuwa umebeba watu. Umebeba vitu vya watu. Umebeba vitu havihitajiki. Always usikubali moyo wako uwe dustbin. Usikubali. Fanyia tathmini nini? Moyo. Bwana asifiwe. Ndipo utajua umebeba nini. Namba tatu, unatoka wapi? Unatoka wapi? Koma, uko wapi? Unaenda wapi? Nini unahitaji? Unahitaji nini ili utoke hapo? Nini unahitaji ili utoke hapo? Ni watu gani wamo kwenye maisha yako? Watu gani wamo kwenye maisha yako? Hawa watu waliomo kwenye maisha yako, nani kawaleta? Wanafanya nini kwenye maisha yako? Je, tangu umekuwa nao, nini kinaendelea na wewe? Unaongezeka? Unapungua? Unaharibika? Unatawanyika? Nini kinaendelea na wewe tangu hao watu wamekuja kwenye maisha yako? Mungu aliwahi kumuuliza Balaamu akamwambia, hao ulionao ni kina nani? Hilo swali ni gumu. Ye Mungu aonaye sirini hawaoni. Anamuuliza hao ni akina, ina maana Mungu hawataki. Anasema mimi siwajui hao. Hao ni kina nani? Ukisoma kitabu cha Yuda utamuona huyu Balaamu alikufa. Alikufa kwa sababu hao watu ambao Mungu alikuwa hawataki aliwasikiliza. Mungu akaiona nia ya Balaamu ilikuwa ni kuwalaani Israeli. Akaiona. Ukisoma kitabu cha Yuda utaona kina sura moja tu, utaona Mungu alimwangamiza Balaamu. Watu ulionao ni kina nani? Wanaweza wakawa ndio njia ya mapepo kuja kwako. Watu ulionao wanaweza wakawa ndio wamekufanya umestuck, uendi popote. Kwa sababu watu wa Mungu, usicheze na watu unaowaona ni wa muhimu kwenye maisha yako. Hao watu lazima uwe kama wanavyotaka. Hautajua umefanyaje, lakini utajikuta uko kama wao. Mimi nakwambia, ukiwa nao watu, hata kama ulikuwa na bikira lako umelitunza, wenyewe walishalitoa, utashangaa hata sijui wamefanyaje, lakini utajikuta bikira na wewe hauna. Kuna watu, Apostle Ndegi anapenda kusema kwamba kuna watu lazima wauze. Wauze bila bei, wauze. Kuna watu lazima uachane nao kwa amani. Achana nao kwa amani, weka distance. Sio shetani hao watu, lakini wakiwemo kwenye maisha yako huendi. Amina. Kwa kuna maswali katika tathmini, kuna maswali ya kujiuliza. Maswali mengine unaotakiwa kujiuliza ni haya hapa. Ni wakati sahihi mimi kufanya ninachotaka kukifanya? Ni wakati sahihi Mimi kufanya nachotaka nikifanye? Swali la pili, kwa nini nikifanye nachotaka kukifanya? Kwa nini kifanye? Namba tatu, nifanye na nani? Nifanye na nani? Haleluya. Sasa moja kwa moja nataka tuangalie yafuatayo. Mambo unayopaswa kuyafanyia maamuzi. Mambo unayopaswa kuyafanyia maamuzi. Jambo la kwanza unatakiwa ulifanyie maamuzi ni hali yako ya kukua kiroho. Hali yako ya kukua kiroho. Fanya maamuzi ya kutaka kukua kiroho. Amina. Fanya maamuzi ya kutaka kukua kiroho, kwa sababu kukua kiroho ni maamuzi. Ndio unakuta mtu ana 20 years kanisani lakini hakui. Wanapokuja wengine yeye anakuwa chachumbaya. Watu wakija wakaanza kumpita, anaanza kuwapiga vijembe. Lakini fursa ya kukua alikuwa nayo, hakuitumia. Au wanaokuja nyuma wanaona fursa ya kukua, wanaenda mbele. Sasa kuna kawivu kanaingia. Ukweli kabisa wewe ndio utakiwa uwe pale, lakini kwa sababu hujafanyia kazi hali yako, hauna nguvu ya kufika pale. Naongea na vijana, kukua kiroho ni kitu cha muhimu kwa kila kijana, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kupata ushindi dhidi ya ujana wako. Haipasi kijana uwe mtu wa kuanguka, unainuka, anguka. No. Unatakiwa ukiwa umesimama unaenda mbele. Sio tena unaanguka, unatiwa faraja tena inuka. Unaanguka, unaweza kuna siku ukaanguka afu usiinuke. Kuna neno fulani la faraja inasema mwenye haki hata akianguka mara 7 atasimama. Lakini watu wa Mungu, gharama ni kubwa. Kuinuka tena upate ujasiri wa kwenda, unahitaji mshipa. Kwa unatakiwa kila siku tafuta kuwa mwingine. Kila siku amua kukua. Ukiamua kukua, nataka nikwambie Roho wa Mungu atakupa ufunuo mkubwa sana nini utumie ili uweze kukua. Lakini nyenzo kubwa inayotupelekea kuwa na level mpya kila siku za kiroho ni neno. Ndo agenti mkubwa. Kwa sisi maeneo ya muhimu ya kufanya maamuzi, kwa sababu unatakiwa kufanya nini? Maamuzi. Tufanyie feni kidogo, joto kali. Kitu cha pili unatakiwa ufanyie maamuzi, ushirika wako na Mungu. Ushirika wako na Mungu. Ushirika wako na Mungu. Jipate mwenyewe kwamba umekuwa rafiki wa Mungu. Amina vijana. Jipate mwenyewe umekuwa rafiki wa nani? Rafiki wa Mungu. Fanya maamuzi. Fursa sawa ni kwa wote. Usikubali kupoteza hiyo fursa. Ni kwa wote. Pania na amua kuwa rafiki wa nani? Rafiki wa Mungu. Hiyo ni heshima. Ni heshima kwa sababu unapokuwa rafiki wa Mungu, oh God, Mungu anajitapa.
Anajitapa kwanza wewe ni rafiki yake. Na unapokuwa rafiki yake lazima atakutafutia maisha. Nakwambia lazima atakupatia mtu sahihi. Mungu atakupeleka kwa adui yake, atakupeleka kwa rafiki yake. Ni yeye mwenyewe. Bible inasema ajipatiaye mke, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kutoka kwa nani? Anasema fedha na nyumba mtu hupata kutoka baba yake, lakini mke mwema anatoka wapi? Kwa Bwana. Kwa unahitaji kuwa rafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu ni kitu cha muhimu mno. Unaishi maisha fulani yanakuwa soft. Haleluya. Upambani, yani upambani kujipitisha nini, vitu vingi vya ajabu ajabu vya mwilini. No. Ukipambana utapata wrong choice. Ukipambana utakutana na mtego mahali fulani. Lakini ukiamua kuwa rafiki wa Mungu, wewe utatulia. Bwana asifiwe. Utatulia. Hivi unanielewa? Mimi wakati mume wangu anataka kunichumbia, kulikuwa na watu wanapambana. Wanapambana kwa ajili yake. Wamemnunulia ungo, kisu, wamemnunulia nani chekecheo. Unanielewa? Mimi sijanunua chochote. Yeye ndo anapambana kununua. Mimi sinunui chochote. Wewe unapambana kuziba ziba. Masufuria wamenunua masufuria, mashuka sijui nini, kila wananunua wanaleta, zawadi, nimekuletea zawadi, zawadi. Yeye moyo wake uko kwa Lilian. Wewe zawadi zako zinapotea. Unaziba ziba tu. Wewe tulia, haleluya. Unatakiwa tu utulie, relax. Relax, relax. Wewe ni kitu kizuri, relax. Mungu mwenyewe ndo ana connect, yeye ndo ana connect, sio wewe. Usitafute sana ma connection. No, relax. Njia ya Bwana inajitengeneza yenyewe kuyapanga maisha yako mahali pa utukufu. Lakini ukipambana unaweza ukaangukia boya. Au si utalipeleka wapi? Baada ya siku mbili unaona aibu. Maana ukishaingia kwenye ndoa kule, naenda kwenye maombi, kaa chini. Sijui naenda praise, kaa chini. Usilete za kuleta. Tunashangaa mtu, vipi mtumishi? Mbona ulikuwa huko unapatikana? What happened? Hauna maelezo ya kutosheleza. Utasema kwamba yule jamaa kule boya. Huwezi kuongea. Kuwa rafiki wa Mungu. Haleluya. Mimi kuwa rafiki wa Mungu, huyo baba kapambana. Alikuwa ana sweat. Kunipata tu mwenyewe kuongea na mimi tu dakika mbili. Alikuwa anakaa. Maana tulikuwa tunakaa nyumba moja hivi ila michongoma mpaka juu. Sasa mpaka mtu atumwe, hamna simu, mpaka mtu atumwe dukani. Unakuwa adimu. So unakuwa available yani, mtu ataja kubonyeza, we, leo wapi bwana, tukutane, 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 tukutane. Hamna. Una resist. So unakutana, unakaa mpaka saa 3, saa 6, saa ngapi? No. Ukishakaa huko unakuwa cheap. Kuna namna anaanza kuona, too much. Kuna makosa mengine unaweza kuyafanya huko. Kuna dada alienda mpaka saa 3 za usiku, kakaa kwa kijana. Walikuwa wamekaa mbali mbali, huyu kakaa kule na huyu kakaa kule. Yaani hata hawajui walivyokaa tena, wakakaa hapa na hapa, hawajui. Na hawakujua nini kilitokea. Hata walijikuta wako chumbani hawakujua. Akili zilihama au zilikufa au shetani? Hapo hamna shetani. Huwezi kusema utaweka nyasi kwa mbuzi afu asile. Yule kijana yule alivyolala naye kalala a single act, kashika mimba.
Akasema yule kijana anaambia mama, mimi huyu binti yako huyu nitamtesa. Sijawahi kumpenda wala simpendi. Nitamtesa. Mwache tu azae, mimi nitasaidia kulea mtoto. Lakini mimi useme nimuoe huyo, nitamtesa. Mimi niache tu. Sasa mtu akishasema hivyo unafanyaje? Unamfunga kamba? Basi binti yangu ndo kashapata aliyompata, basi. Unatakiwa kuwa rafiki wa nani? Rafiki wa Mungu. Hivyo vitu tunavyoviongea hivi havitakutokea. Kuwa expensive, Mungu atakuheshimisha. Hii sio issue ya kibinadamu, hii ni issue ya kimungu. Mungu atakuheshimisha. Mimi nitoka JKT mwaka mzima. Nimekaa kwa makuni, nimekuwa mweusi. Nywele kipilipili, sijatoboa. Masikio sijatoboa. Kipilipili, mweusi. Nakuta jamaa inanisubiri tu. Mwaka mzima inanisubiri. Na vyombo kapewa, na chujio kapewa, lakini bado ananisubiri. Kama sio Bwana ni nani? Unaweza ukajikwatua kwatu. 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 Siri na Bwana. Mimi nakwambia, amua kuwa na ushirika na Bwana, mpende, mtumikie, jitoe kwa ajili yake. Yeye ndo atakuconnect na mtu sahihi. Moyo wako utakuwa na amani, una furaha. Yaani ile swala la kuwa na tension ya kuolewa linakufa. Kwa sababu Roho wa Mungu anakuwa amekava kila mahali. Haleluya. Lazima tufanye maamuzi ya kuwa na ushirika. Yaani huyu Bwana awe rafiki yetu. Kitu cha tatu cha kufanyia maamuzi. Kitu cha tatu cha kufanyia maamuzi. Fanya maamuzi ya kuwa muombaji. Mazoezi ya mwilini yafaa, lakini mazoezi ya rohoni yafaa sana. Sasa maombi lazima uanze kama mtu anayefanya mazoezi. Ukianza mazoezi, ukirudi mishipa yote inauma. Lakini ukiendelea, ile mishipa inakuwa flexible, inaanza kukubaliana. Mazoezi yanaanza kuwa maisha yako. Sasa maombi hivyo hivyo yanahitaji mazoezi. Wewe fanya maamuzi, anza. Haleluya. Kwa sababu watu wa Mungu, ukiona maombi ni magumu ni kwa sababu huyajui. Kwa sababu tunapoenda kwenye maombi, ugumu wa maombi unakuwa pale ambapo ninajua tu maombi ni kupeleka shida zangu. Amina. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kinachosha. Sasa kama shida yangu, unajua kupeleka shida, mzigo unakuwa mkubwa. Lakini maombi ni kitu ambacho yani ni moja ya enjoyment ya kiroho. Ni moja ya fahari za kujivunia sisi watu wa rohoni. Sasa ngoja nikwambie, maombi ni swala la mawasiliano yako, maongezi. Unaongea na Baba moyo kwa moyo. Haleluya. Unaongea na baba yako. Kunakuwa na mwingiliano, Kunakuwa na mbadilishano wa maisha. Baba anakupa maisha yake yasiyo na uharibifu, na wewe unampa kila kilichoharibika. Mbadilishano. Mimi nataka kila unayeingia kwenye maombi huwezi kutoka yule yule. Huwezi kutoka yule yule. Esther aliingia kwenye maombi. Wayahudi wote watakiwa waangamie wafe. My God. Lakini Esther alipoingia kwenye maombi, akaingia kwa mfalme kinyume na utaratibu.
Na akapata kibali. Oh God. Na swala la Wayahudi kufa halikuwepo, bali Mungu akaamua kuwatambulisha, akaamua kuwapa nafasi, akawaheshimisha. Lakini ilianzia kwenye madhabahu ya nini? Ya maombi. Vyema vinazaliwa. Madhabahu ya maombi haikupi jiwe, haikupi nge, haikupi nyoka. Ina garantia kukupa mema. Kwa wewe kijana wa kiume, kwa sababu maombi hayana gender, hayana gender. Useme maombi tu ni ya wanawake. No, maombi ni ya kila anayeliita jina la Bwana. Maombi sio karama. Useme Msami ana karama ya maombi. No. Alafu nasema oh, nani Eric hana karama ya maombi. Ye karama yake ni nini? Karama yake ni kupanga viti. No. Maombi ni wote. Bwana asifiwe. Maombi sio karama. Kaziangalize karama 9. Hamna maombi. Kaangalize karama tena nyingine zimeandikwa pale kwenye Warumi zile ndogo ndogo. Hamna karama ya maombi. Maombi ni wajibu. Ni wajibu. Haleluya. Kwa sababu haya maombi ni madhihirisho ya ushirika, mwingiliano wangu na Mungu, personal. Hivi nimeongea. Kwa kila kijana unatakiwa ufanye maamuzi ya kuwa muombaji. Fanya maamuzi. Utashangaa una flow, una flow. Roho uliye nayo huyo ni roho wa maombi. Jana mtumishi wa Mungu hapa alikuwa anaanza kutuambia. Huyo roho uliyempokea pia ni roho wa maombi. Umepewa ajenda yake mojawapo ndani yake ni kuwezesha kuomba. Kwa hiyo wewe unapoomba, haiwi wewe, ni roho ndani yako anaitiririsha mito mbele ya uweza wa mbingu. Na majibu ni guarantee. Na mimi namshangaa roho wa Mungu kwa sababu hakupi tu unachoomba. Anasema mimi nakupa zaidi na kupitiliza yote unayoyaomba. Oh, God, unatakiwa ufanye maamuzi. Mimi bado kijana bwana. Mimi niombe na shida gani kwanza? Na shida gani? Maombi sio issue ya shida. Maombi ni fellowship. Sio issue ya shida. Usije ukafikiri mtu anayeomba yani ana matatizo yule naye atafia kwenye maombi. No. Maombi ni fellowship. Unataka kuwa na nguvu, Unataka kuwa na mafunuo, unataka kuwa na akili ya Mungu, kaa kwenye maombi. Utashangaa maisha yako kila siku yanakuwa na tunu mpya. Mpigie Bwana makofi. Mara nyingi tunapoomba sio kwamba tunaenda kuomba Mungu nipe mchumba, nipe mchumba Baba, nipe mchumba anayetokana na wewe, nipe mchumba anayefanana na wewe Baba, nipe mchumba mwenye ndevu Baba, nipe mchumba Jehova mwenye nywele zake nyeusi, nipe Bwana, nipe Bwana, nipe mchumba Bwana mrefu, mrefu Bwana, mrefu mrefu, mrefu mrefu, mrefu mrefu. No. Hamna. Hata utaje hata mchumba, wewe una worship tu. Unamtukuza tu, unamwabudu, unamwadhimisha. Swala mchumba unamwambia Mungu asante kwa sababu yupo. Yupo. Amina. Yupo. Hata kuwepo wa kwenu ambaye atakosa nani? Atakosa kuwa na mwenzie, hata kuwepo. Kwa kaa kwenye imani tu, wewe shukuru, haleluya. Shukuru, usimtengeneze. Unaelewa haya maombi haya? Unaweza kumtengeneza mtu. Alafu ukambambikia Mungu kwamba ndio huyu, ndio huyu, Unamchukua kijana wa watu unaanza kumuombea Mungu, naomba John ndio awe mchumba wangu. Baba, huyu John namteka. Ninamteka Baba. Ninajiunganisha naye. Nina tap in roho wa Mungu, moyo kwa moyo, nyama kwa nyama, damu kwa damu, mshipa kwa mshipa. Roho namvuta, namvuta, namvuta.
Namvuta kwa jina la Yesu, namvuta. Matokeo yake kumbe ni akili zako. Unashangaa John anaoa. Oh. Utachukia maombi wewe? Utahisi maombi hayafanyi kazi. Kwanza ni akili zako. Haiwagi hivyo. Amina, haiwagi hivyo. Usije ukatengeneza. Kitu kingine cha kufanyia maamuzi. Fanya maamuzi ya kumtolea Bwana. Fanya maamuzi ya kumtolea Bwana. Namba 1, sadaka. Namba 2, malimbuko. Namba 3, fungu la 10. Namba 4, matendo mema. Fanya maamuzi ya kumtolea Mungu Baba sadaka. Amina. Yaani usikubali kijana utengwe na sadaka. Usikubali hata siku moja. Usikubali kukosa bahasha ya fungu la 10. Kwa sababu hivi vitu vina kanuni. Jamani, nani anamwamini Mungu kwa ajili ya utajiri? Oh, hamna mtu ambaye hana. Lakini kuna kanuni ya utoaji. Kanuni ya utoaji ni ya muhimu. Unatakiwa ufanye nafasi yako ili uweke malango ya utajiri wazi. Ukiwa mtu ambaye unachukulia tu rahisi, utakuwa na kipato cha chini au cha average maisha yako yote. Maanisha kumtolea Mungu. Usije ukawa na mentality ile ambayo ni ya kijinga kwamba kumtolea Mungu ni kupoteza. Hapana. Alafu hata utoe nini huwa ni kwa ajili yako. Mungu ni mkamilifu. Ametupa ili aione mioyo yetu. Lakini usije ukafikiri kwamba yani wewe usipotoa Mungu hawi Mungu. Kutoa ni kwa ajili yetu sisi. Amina. Cha mwisho cha kuamua ni kuwaleta watu kwa Yesu. Ni kuwaleta watu kwa Yesu. Tungekuwa na muda ningeweza kuelezea sadaka, malimbuko, tithe, good deeds, lakini hatuna muda, next time. Sasa tuangalie vizuizi vya kufanya maamuzi. Vizuizi vya kufanya. Kizuizi cha kwanza ni kukosa maarifa. Kukosa maarifa, ignorance. Ignorance, kukosa maarifa. Utasoma mwenyewe Zaburi 82 mstari wa 5. Hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani, misingi yote ya nchi yao imetikisika. Kitu cha pili ni blindness, upofu wa kiroho. Upofu wa kiroho, kwamba hauoni, macho yako hayaoni vitu vya rohoni, yanaona vitu vya mwilini. Ni heri mtu awe kipofu wa mwilini kuliko kuwa kipofu wa rohoni. Kuwa na macho ni jambo moja na kuona ni jambo lingine. Mtu anaweza akawa na macho lakini haoni. Ili uone lazima kuwe na nuru. Lazima kuwe na nini? Na nuru. Kama unabishe, ngoja usiku.
Kila mahali hakuna mwanga, afu angalia, hautaona. Kitu cha tatu ni utupu. Utupu wa ndani, emptiness. Unapokuwa mtupu, hauna neno. Ni obstacle ya kufanya maamuzi sahihi. Kitu cha nne ni fear. Ni fear. Unafananishwa na wimbi la bahari, na rushwa huku na huku. Anasema mtu anayesitasita katika njia yake hanifai. Mtu unapokuwa na roho ya woga au hofu, Mungu hawezi kutembea na wewe. Kwa hiyo utafanya wrong choice, lazima ufanye wrong choice. Hata ukiwa na fear juu ya kuolewa, utafanya wrong choice. Hiyo fear lazima uikatae. Ukiwa na fear ya maisha, utaishi maisha magumu. Kataa any fear, lazima uikatae. Haleluya. Kitu cha tano, mazoea. Mazoea. To get used, familiarization. Unazoea. Kwamba mtu unazoea, unaridhika. Neno zuri. Unaridhika. Sasa ukisharidhika huwezi kufanya maamuzi. Umesikia Eric? Ukisharidhika huwezi kufanya maamuzi. Unakuwa yule yule, miaka inaenda, unakuwa umeridhika. Kuridhika ni bondage, ni kifungo, Ni jela fulani. Kwamba unakaa humo na hautoki. Unakubaliana na kilichopo, maisha hayo hayo, umekubali. Kuna kama mbuzi. Mbuzi huwa anafungwa kamba. Lakini kuna siku mbuzi unamfungua kamba. Lakini ukimfungua kamba hawezi kuvuka boundary ya ile kamba aliyokuwa amefunga. Yaani ana kamba lakini anazunguka kama pale pale kama ana kamba. Mnanielewa vizuri? Mi pale nina mbwa pale nyumbani. Wale mbwa hawavuki geti. Kwa nini? Wamezoea kwamba si mwisho wetu ni hapa. Lakini sisi vijana watu wa rohoni tuna nguvu ya maamuzi. Hamna mtu anatuambia sisi mwisho wetu ni hapa. Kama Bwana alisema tunatakiwa tuende kule, tutaenda. Kwa hiyo hakuna mazoea. Usifanye vitu kwa mazoea, usiridhike. Amina. Kuna mtu kwana ameridhika hapo alipofika, hapo ulipo. Umeridhika. Sasa unatakiwa uwe fighter. Kwa sababu unapokuwa tu kwenye mzingo kwamba umekaa humo, Kuna maadui wengi ambao hawataki pia utoke zaidi ya hapo. Kwa hiyo unatakiwa ufanye maamuzi, alafu lazima upigane vita ili utoke kwenye mazingira hayo uwe kitu kingine. Amina. Na kuna nafasi iliyo wazi ya kila siku kutafuta kuwa mwingine. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi. Amina. Lakini pia kuna kitu kinaitwa ngome. Ngome, stronghold. Ngome. Hii ngome ni elimu, elimu yoyote iliyomo ndani yako inayokinzana na nini Mungu anasema kwa ajili yako. Kuna elimu iko ndani yako, Mapokeo, Mambo ya mila, dini, Zile elimu zilizotangulia zinakuambia sadaka mwisho 1000. Sadaka mwisho ndio unaona sasa ukiweka hapa kapu watu wanatoa 1000 tu. Mmenielewa hivi? Bwana asifiwe. Unaona watu, mimi nakwambia kama inge happen tukasema jamani tunaanza kutoa sadaka. Wa kwanza kutoa sadaka Eric. Inua sadaka yako juu, nenda kwenye kikapu pale katoa. Hapo angejipiga angalau na 10,000. Unaelewa? Tukasema Jackie katoe sadaka.
Kila mtu ainue juu. Anaona kule wadada kule wote kule. 10,000 atatoa. Lakini Monyo aliwahi kufundisha akasema vita ya sadaka ipo katika usiri wake. Anasema ile nini kwa kwenye bahasha au toa hivi. Kila mtu unatoa, sasa utakuta humu nini 1,000 au mtu kaeka 200, Hiki chombo kinalia hivi. Kile cha kawe kile ukiweka 200 mpaka ifike te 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 te. Kwa mtu akiwa na 200 anakaa nyuma nyuma, asubuhi kwanza ziwepo nyingine. Carpet itengenezwe pa. Amina. Mazoea, ngome. Una elimu ndani huku kwamba siwezi kumpa Mungu zaidi ya 1,000. Hamna. Ukienda dukani kununua nguo shilingi ngapi? Unaitoa tu kwa amani. Kwani siku moja useme leo namtolea Mungu 50,000? Wewe sadaka yako ya mwisho kutoa shilingi ngapi?
5.
Naomba ukae Eric na mwenzako. Amina. Kwa hiyo niko hapa leo kuwaweka wakfu kwa ajili ya kutembea katika roho ya maamuzi. Mtaukamata ulimwengu. Mtakamata uchumi. Mtakuwa majibu ya watu. Mtatawala mazingira. Majina yenu yatakuwa ni makubwa. Na kila mmoja atakuwa na nyumba yenye fahari. Kila mmoja utawaona watoto wa watoto wako. Utaishi maisha mengi yaliyo na utoshelevu. Magonjwa hayataonekana kwenye maisha yako. Adui hataweza kukaa kwenye njia yako. Utatembea kwenye uhuru mkamilifu katika siku zote za maisha yako. Taabu haitakuweza. Ugumu hautakuweza. Dhiki haitakuweza. Umaskini hautakuweza. Ufukara hautakuweza. Ukawaida hautakuweza. Hofu haitakuweza. Kila aina unajisi hautakuweza. Miungu miovu haitakuweza. Mipango ya wanadamu haitakuweza. Shutuma na dharau hazitakuweza. Kwa jina la Yesu hautakuwa mtumwa. Hautakuwa mtumwa. Nasema mbele ya uso wa Roho wa Mungu, hautakuwa mtumwa. Leo hii nakufungua kila kamba ya utumwa iliyofunga maisha yako, iliyokamata miguu yako, iliyokamata shingo yako, kwa jina la Yesu, kila utumwa leo na uharibika kwenye maisha yako. Kila kamba iliyoshikilia mikono yako ili usipate mapato, leo naikata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kutokuaminiwa leo ninakuondoa kwenye maisha yako. Kutokuaminiwa leo ninakuondoa.